Kati ya mambo mengi yanayotarajiwa kuwa chanzo cha kuwa na mechi kali, mechi ya kuvutia leo hii Yanga dhidi ya Tabora United, ni ukweli kwamba Tabora United wameanza kujipata hivi karibuni. Ndio, katika mechi mbili zilizopita Tabora United wameshinda zote mbili kwa mabao 1-0 1-0 dhidi ya Pamba, dhidi ya Mashujaa, na hivyo kujikusanyia pointi 6 kati ya 6 katika mechi mbili zilizopita. Ikumbukwe Tabora United hivi sasa wana pointi 14. Wana pointi 14, wako katika nafasi ya 6. Sasa kati ya pointi 14, pointi 6 wamezipata katika mechi mbili zilizopita, ambazo ukiangalia katika pointi hizi 14, maana yake ukizidisha 6 kati ya 14 ukizidisha mara 100 utagundua asilimia takriban 43 ya pointi zote walizonazo wamezipata katika mechi mbili zilizopita. Sasa hilo linatosha kuwa chanzo, linatosha kuwa sababu ya wao kuhamasika zaidi katika mechi dhidi ya Yanga. Hiyo ni sababu mojawapo. Ikumbukwe Yanga wenyeji wako katika mwenendo mzuri, licha ya kwamba mechi iliyopita walipoteza dhidi ya Azam kwa bao 1-0, lakini Yanga inashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 24 zitokanazo na mechi 9 walizocheza, sawa sawa na kusema kiwango cha ufanisi cha asilimia 89. Maana wapata pointi 24 kati ya mechi 9. Maximum points ilipaswa kuwa pointi 27, lakini katika mechi hizo 9 tunatambua wameshinda 8, wamepoteza 1 dhidi ya Azam, na hivyo kujikusanyia pointi za idadi hii sawa na performance ya asilimia 89. Lakini Tabora United wao wamecheza mechi 10, katika mechi 10 walizocheza wamevuna pointi 14 kama ilivyotoka kueleza awali. Maximum point ilipaswa kuwa point 30, ukizidisha kwa 100 unagundua performance yao, kiwango cha ufanisi ni asilimia 46.666 to infinity, around asilimia 47. Kwa hiyo performance za wenyeji Yanga ni asilimia 89, ikiwa ndio timu yenye performance nzuri, yenye ufanisi mzuri kati ya timu zote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2024-2025 kabla ya mechi yao dhidi ya Tabora. Lakini wanakutana leo hii, mbali na suala la ufanisi ambalo kwa Yanga baada ya kupoteza mechi dhidi ya Azam, kwa vyovyote vile mwalimu Miguel Gamondi atataka kufanya kitu, atataka kuhakikisha leo hii anapata pointi zote tatu na kisha kuongeza idadi ya pointi zake kutoka 24 ziwe 27 na hatimaye kuwaacha watani zao wa jadi Simba ambao baada ya ushindi dhidi ya KMC wa mabao 4-0, Simba ndo wapo kileleni hivi sasa wakiwa na pointi 25, ingawa wao wamecheza mechi moja zaidi ya Yanga, kwa maana kwamba wamecheza mechi 10. Sasa Yanga wakishinda leo hii dhidi ya Tabora, maana yake watapanda kileleni, wakati kukiwa na mapumziko ya mechi za kimataifa za FIFA, Yanga watakuwa wamebaki pale kileleni. Ushindi wa Simba dhidi ya KMC unaweza kuwa chachu nyingine kwa Yanga kuwafanya watake matokeo mazuri, lakini pia kupoteza kwao katika mechi iliyopita dhidi ya Azam inaweza ikawa sababu ya wao kutaka kurekebisha mambo kwa kuvuna pointi zote tatu dhidi ya Tabora United. Lakini sababu nyingine ni juu ya wachezaji waliopo ndani ya Yanga. Inafahamika vizuri, Yanga kuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu karibu katika kila nafasi, kiasi kwamba mwalimu Miguel Gamondi anakuwa na wigo mpana wa kupanga kikosi chake. Lakini Tabora United licha ya kwamba ilianza msimu kwa kusuasua, Tabora ni miongoni mwa timu ambazo zimejaliwa kuwa na wachezaji wenye wasifu mkubwa, wasifu wa juu. Tunatambua vizuri. Miongoni mwao wapo Heritier Makambo, striker wa zamani wa klabu ya wananchi Yanga, ambaye atapata fursa ya kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Lakini pia yupo Yacouba Sogne. Yacouba Sogne naye anarejea kuja kucheza na waajiri wake wa zamani. Kumbukwe Yacouba Sogne ni swahiba wa Stephane Aziz Ki, na kwa kiasi kikubwa anatajwa kuwa naye alichangia kwa kiasi kikubwa kuletwa au ujio wa Aziz Ki katika klabu ya Yanga, maana ni raia mwenzake kule nchini Burkina Faso. Kwa hiyo Yacouba Sogne, Heritier Makambo ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao wanatarajiwa kuleta chachu ya ushindi kwa Tabora United kwa kucheza dhidi ya waajiri wao wa zamani. Lakini wapo nyingine, kina nyota wengine wapo, akina Shadrack Asiebu, mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria, mchezaji mwingine wa kimataifa kutoka Algeria, nchini Nigeria, na maanisha huyu Morris Uguchu Kuchuku, kiungo ambaye msimu kabla msimu uliopita alisaidia Rivers United kufika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakumbuka vizuri.
Walikutana na Yanga mechi za nyumbani na ugenini, Rivers walifunga mabao 2-0. Lakini miongoni mwa nyota waling'ara sana katika kikosi cha Rivers United ni pamoja na Maurice Ugochukwu Chukwu. Golikipa wa Rivers United alikuwa akicheza na kina Maurice Ugochukwu Chukwu, Victor Sochima ni miongoni mwa nyota walionao Tabora United hivi sasa. Lakini wapo wengine kina Nelson Munganga, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inafahamika uwezo wake. Wapo kina NDB Koko, wapo kina Kevin Pemba Kingu nahodha, lakini kwa ujumla tu wapo kina Shafi Maulidi Kisauti, wapo kina Salum Chuku. Tabora United ina wachezaji wengi wa kiwango cha juu wenye wasifu mkubwa, kina Daniel Lukandamina. Kwa vyovyote vile inatazamiwa kwamba wote wakiwa katika utimamu wa kiafya na kuonyesha kiwango chao, mechi hii itakuwa nzuri, haswa kati ya timu inayoshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga dhidi ya timu inayoshika nafasi ya sita kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Tabora United. Lakini kuna sababu nyingine. Hivi karibuni Tabora United walimtimua kocha wao Francis Kimanzi, raia wa Kenya. Bado hawajapata kocha mkuu rasmi, lakini miongoni mwa makocha wa muda waliopo ni pamoja na kocha aitwaye SNT. Huyu SNT hivi karibuni alikuwa ni kocha msaidizi wa kocha Florent Ibenge wa klabu ya Al Hilal Omdurman. Sote tunafahamu vizuri mbinu na uwezo wa Florent Ibenge. Sasa SNT akiwa msaidizi wa Ibenge, kwa vyovyote vile ana mambo mengi ya kuisaidia Tabora United kwa sasa akiwa kama kocha wa muda miongoni mwa wale wanaoiongoza Tabora United. Katika mechi mbili zilizopita Tabora United imepata matokeo mazuri chanya ya ushindi kutokana na mambo mengi, mojawapo ni mbinu za kiufundi kutoka kwa benchi lao la ufundi lenye makocha wa muda akiwemo SNT huyu ninayemwelezea. Mechi kwa mfano dhidi ya Mashujaa, Mashujaa ni timu gangari, Mashujaa ni timu ngumu, lakini wakapata ushindi wa bao 1-0 la penalti lilofungwa na Morris Ugochukwu Chukwu, na kisha kipindi cha pili wakaingiza wachezaji kama Abdallah Seseme kuhakikisha wanalinda ushindi wao. Walicheza kimbinu zaidi, walicheza objective football, kwa maana kwamba kucheza kwa malengo, kuhakikisha wanapata pointi zote tatu, jambo ambalo Tabora United kabla ya mechi hizi mbili za karibuni hawakuwa wakilionyesha katika mechi zilizopita. Ndiyo, kwa sababu tunafahamu Tabora United wakiwa wamecheza mechi 10 kabla ya mechi ya leo dhidi ya Yanga, wameshinda mechi 4 tu, kama ilivyotoka kuelezea, mbili wameshinda katika mechi mbili zilizopita ambazo Tabora United inaongoza na makocha wa muda akiwemo SNT. Sasa wanaenda kucheza dhidi ya Yanga, maana yake ni mechi ambayo kwenye benchi la ufundi watakuwa na maarifa ya ziada ya kiufundi kutoka kwa SNT kucheza na timu ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja imewazidi. Tukumbuke Tabora United mpaka sasa mabao waliofunga na mabao walioruhusu, wameruhusu mabao mengi zaidi. Tabora United wameruhusu mabao 9, amini wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao takribani 14. Na hivyo kwenye kuzuia Tabora United ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi. Yaani ukiondoa Fountain Gate iliyoruhusu mabao 20 na Ken Gold, inafuatia timu ya KMC iliyoruhusu mabao 16. Tabora inashika nafasi ya tatu kwa kuruhusu mabao 14. Lakini wanakutana na Yanga, Yanga ambayo mpaka sasa imepachika mabao 13, imeruhusu bao moja. Yanga ndiyo timu yenye ukuta mgumu kuliko timu zote. Yes, mechi 9 imeruhusu bao moja tu. Na hivyo kuona kana kwamba ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo moja ukuta wake una shaka katika kuzuia, lakini nyingine kwa maana Yanga ina ukuta imara zaidi. Je, itakuwa vipi leo hii? Hilo ni swala la kusubiri, lakini kwa ujumla tu ni mechi ngumu, mechi ya kuvutia ambayo itatokana na utekelezaji wa mipango ya mabenchi ya ufundi kwa wachezaji kutimiza kile watakachoelekezwa na hatimaye kupata matokeo chanya. Lakini inatarajiwa kikosi kama ifuatavyo. Mwalimu Miguel Gamondi yeye bila kujali anatumia wachezaji gani, mara nyingi mfumo wake huwa ni huu wa kuwa na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wakati Tabora United inatarajiwa leo hii wakijua wanacheza na Yanga ambayo inatarajiwa kuwa dominant, itakayotawala mechi, ikiwa mechi timu ya kwanza katika mechi, wao wanaweza wakaingia wakiamini kwamba wao wanakuwa timu ya pili, mara nyingi wakishambulia kwa kushtukiza kutumia kasi ya wachezaji wao kama Yacouba Sogne, Heritier Makambo, Daniel Lukandamina, kina Offen Chikola katika kuiletea madhara Yanga, huku wakitegemea eneo la kiungo ufundi wa kina Nelson Munganga, wa kina Morris Ugochukwu Chukwu ama Shadrack Asiebu. Wao wanatarajiwa kutumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Je, itakuwa vipi? Kwa mfano ndani ya Yanga Baadhi ya wachezaji wanatazamiwa kukosekana kutokana na majeraha, wengine suspension kama Ibra Bacca ambaye katika mechi dhidi ya Azam alipata kadi nyekundu na hivyo hatarajiwi kuwepo, lakini pia wengine kwa sababu za majeraha. Hata hivyo, kama nilivyosema awali, bila kujali nani anapangwa, inatarajiwa kuwa na mfumo huu wa kuwa na golikipa, walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Yaweza ikawa Djigui Diarra kwa mfano, inaweza ikawa hapa Dennis Nkane ama Kibwana Shomari au Dickson Job, inategemea mwalimu atakavyoona. Lakini hapa katika mabeki wawili wakati wanatarajiwa akina Bakari Nondo Mwamnyeto anatarajiwa Azizi Andabwile ni miongoni mwa wanaotarajiwa kwa siku ya leo, lakini labda na Dickson Job watajua wenyewe benchi la ufundi la Yanga, lakini hao ni miongoni mwa wachezaji wanatarajiwa kucheza kwa sababu Ibra Bacca anakosekana. Kwenye nafasi ya beki wa pembeni, kama sio Shadrack Isaka Boka, anaweza akawa Nickson Kibabage, kwa sababu inatambulika kwamba katika mechi iliyopita Boka alitoka na kuingia Kibabage kwa sababu aliumia. Lakini katika eneo la viungo wawili pale kati, mwalimu ana utajiri mkubwa Miguel Gamondi. Anaye Jonas Mkude Nungunungu, anaye Salum Abubakar Shwaboy, anaye Duke Abuya, anaye Mudathir Abbas na kadhalika. Anaweza kaamua kupanga, maana ni eneo ambalo kwa kawaida huwa ni Khalid Aucho Doctor na Mudathir Abbas, lakini anao uwezo wa kupanga kwa sababu ana utajiri mkubwa wachezaji katika eneo hilo. Lakini kwenye viungo watatu washambuliaji hapa pia ana utajiri mkubwa. Stephane Aziz Ki anaweza akawepo pale, Maxi Mpia Nzengeli, kuna Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini pia anaweza akawepo Clatous Chota Chama miongoni mwa wachezaji watatu wa kuweza kuanza katika eneo hili. Mshambuliaji kinara hapa pia ana option pana, ana maamuzi mengi. Anaweza akawepo Prince Mpumelelo Dube, anaweza akawepo Jabaleke, anaweza akawepo Kennedy Musonda, lakini pia kuna Clement Mzize Walid. Anaweza akaanza namna hii. Lakini kwa Tabora United matarajio kwenye eneo la goalkeeping hapa anaweza akaanza Victor Sochima au anaweza akaanza Masalanga. Hapa namba 2 wapo wengi vile vile. Anaweza akawepo Shafi Maulid Kisauti, huku Emmanuel Chigozie mchezaji kimataifa kutoka Nigeria. Hapa mabeki wawili wanatarajiwa kuwepo nahodha Kevin Pemba Kingu pamoja na Andy Bikoko. Katika viungo wawili pale kati akiwa na double pivot anaweza akawepo Shadrack Asiebu, anaweza akawa na Nelson Munganga au akacheza Maurice Uguchuku Chuku katika nafasi mojawapo. Upande mwingine anaweza akawepo Daniel Lukandamina, lakini huku anaweza akawa Offen Chikola. Wakati washambuliaji wawili anaweza akaanza na Heritier Makambo pamoja na Yacouba Sogne, ambao wao watahakikisha ndio mmojawapo anakuwa mbele kati ya mabeki wawili wakati wa Yanga na kisha mwingine kuwa hachezi mbali katika eneo hili kusubiri mipira ya pili pale itakapobidi. Hapa matarajio ni kwamba atakaye kuwa mbele ni Heritier Makambo, halafu Yacouba Sogne akiwa kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji kinara akisubiri mipira ya pili, maana amekuwa akifanya vizuri. Makambo mpaka sasa ana goli moja na assist moja, Yacouba Sogne ana mabao mawili. Hao wanaweza kuleta madhara kwa Yanga pindi watakapopata nafasi. Lakini pia yupo Salum Chuku anaweza kupata nafasi ambaye yeye mpaka sasa ameshafunga mabao mawili. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ya mvuto, ya kuvutia, huku ikitarajiwa Yanga wakimiliki zaidi, halafu Tabora wakimiliki mpira katika baadhi ya nyakati, lakini wakitegemea zaidi mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu wanao wachezaji wenye kasi, mbio na mashuti pamoja na chenga, hususan Yacouba Sogne, Offen Chikola, Daniel Lukandamina, na huu katikati wakiwa na Nelson Munganga anayewapa nguvu katika eneo la kati katika upishi, ilhali Maurice Uguchukuchuku akisaidia katika kuzuia zaidi. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like, una comment. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.